Mpaka mstari wa 14. Yeremia chapter number 29 from verse 5 to verse 14. Amen. Wageni tutawapatia nafasi kwa Yesu. Kwa wale ambao wataweza kutuona pia, Mungu akaweze kuwabariki. Kitu ambaye nataka kuhimiza, kuwa na bidii. Amen. Kuwa na bidii. Kuna wale watu ambao bado wanatumika vibaya kuvunja wengine mioyo. Nasema kwamba jengeni nyumba mukae, limeni mashamba, pandeni mbegu na kula mazao yake. Oweni wake mpate watoto, waozeni wana wenu na binti zenu, nao pia wapate watoto. Ongezeni, ongezeni na wala msipunguke. Shughulikieni ustawi wa mji ambao nimewahamishia. Niombeni kwa ajili ya mji huo, maana katika ustawi wake nyinyi mtastawi. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, nasema hivi: msikubali kudanganywa na manabii wenu na wakuzi waliomo miongoni mwenu, wala msisikize ndoto waotazo, maana wanatabiri uongo kwa kutumia jina langu. Mimi sikuwatuma, mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Haleluya.
Amen.
Mimi sikuwatuma, mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii ni kufanya maendeleo. Ati hata kama mtu ameokoka ameambiwa aende ajenge nyumba. Sasa hii ni Bible imesema, si Pastor Albert. Hata kama umeokoka umeambiwa uende ulime shamba izae matunda. Hata kama umeokoka umeambiwa uoe alafu ukishaoa uzae watoto. Ni pastor amesema ama ni maandiko?
Maandiko.
Ni mimi nimesema?
Hapana.
Bwana sana.
Amen.
Na wamesema pia na watoto wenu wakishafika umri wa kuoa waozeeni, na mabinti zenu pia waruhusu waende waoleke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni nini najaribu kusema? Najaribu kusema kitu fulani ya kwamba kama watu ambao wameokoka lazima upokee roho ya maendeleo, roho ya kufanya vitu ambazo vitaonekana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wale watu ambao wanategemea manabii sana. Kuna wale watu ambao hawezi omba mwenyewe, anategemea kuambiwa na nabii, anategemea kuambiwa Mungu anasema hivi. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanatabiri wanatumia jina langu, Mungu anasema ya kwamba sikuwatuma. Sasa sikiza, yani si kila nabii ambaye anasema Bwana anasema ametumwa na Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Now you mean utakuwa very confusion wakati unaamini sana kila nabii anayekuja kwa maisha yako, utaweza kupotea. Anasema kwa msidanganywe. Pia wamesema na ndoto zao, wanaota ndoto, wanakuja kuambia Bwana amesema, nimeota, Mungu amenionyesha. Anasema hizo ndoto sio Mungu ameongea. Lakini kitu Mungu ameambia hawa watu, manake walikuwa katika uhamisho, walikuwa wamehamishwa, walikuwa katika mateso, walikuwa wamedhulumiwa kama vile wamedhulumiwa, walikuwa hawana hiyo freedom ya kufanya kazi ya Mungu, walikuwa hawana freedom ya kujenga, walikuwa hawana freedom ya kuoleka na kuoa. Na Mungu akakuja akawapatia sasa, akasema kwamba sasa nimewatoa katika zile vifungo, mahali ambapo mlikuwa mmefungwa, sasa nimewaamurisha muende mjenge manyumba. Praise Jesus.
Amen.
Leo naomba kwa jina la Yesu pokee roho ya kwenda kujenga manyumba.
Amen.
Aha, pokea roho ya kwenda kujenga manyumba. Amen.
Amen.
Tukisema upokee unasema I receive the name of Jesus.
Receive the name of
Hiyo ukisema hivyo unaipokea automatic. Kufanya vitu zikiendelea kufaulu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikiza hapo nikwambia.
Kwamba Biblia inasema kwamba jengeni manyumba. Amen. Jengeni nyumba mkae. Sasa hiyo nyumba ukijenga, nitakuonyesha mahali pengine. Ukijenga nyumba umeambiwa ukae, si ujenge, eh? Ukuje ukae Nairobi 10 years, ukienda nyumbani nyumba imeanguka. Moto imekula mpaka nyumba inakungojea tu uende umalizie. Bwana sana.
Amen.
Hata kama uko Nairobi, roho yako inakaa pale. Mungu anailinda hiyo nyumba katika jina la Yesu. Anasema kwamba jengeni manyumba mkakae. Mbona watu wanadhoofika sana hata kuja kanisani? Kwa sababu hawana ile werevu wa kumjua Mungu. Mbona leo unakuja kesha ukuji tena? Mbona unakosa kuja kanisani unakaa kwa nyumba kwa sababu ati mmekosana na bwana yako ama mmekosana na mtu yoyote wa kanisa? Kwa sababu ile uwerevu ya kujua kwamba ni wewe umeitwa imepotea. Roho ya kuwa na ufahamu wa kufanya vitu na zinakaa na zinaendelea, ya kwamba ukianzisha jambo lifanyike na lifanyike in the mighty name of Jesus. Natamka kwa jina la Yesu, wale watu ambao wameokoka, hautakaa nje kama watu wengine. Mvua haitakunyeshea, baridi haitakupika kwa sababu hauna nyumba. Bwana akupe neema ya kwenda kujenga manyumba. Bwana akupe neema ya kwenda kujenga hizo maplota in the mighty name of Jesus. Amen. Hebu niongezee kidogo hapo. Limeni mashamba. Limeni mashamba. Ambia mwenzako lima mashamba. Amen. Upande mbegu na kula matunda yake. Amen.
Amen.
Ndio kwa sababu naambianga Mungu, just give me something fresh. Give me something ambayo naweza nikaihubiri na hata mimi ikanibariki.
Amen.
Si ya kwamba nihubirie mtu, lakini hata mimi mwenyewe nayehubiri hiyo jambo liweze kunibariki, liweze kunisongesha mahali. Biblia inasema kwamba baada ya kujenga nyumba, sasa mmeshapata nafasi. Yaani ulikuwa katika kifungo, umefunguliwa. Leo kuna watu watafunguliwa katika jina la Yesu. Tunaenda kufungua watu ambao walikuwa wamefungwa. Hata kama kwenu hakujenga manyumba, wewe utaanza kujenga hizo manyumba. Hata kama kwenu hakuna mtu alifaulu, kwa wewe kwa jina la Yesu utafaulu. Ukiamini sema amen. Amen. Hata kama hukujenga kwenu, Bwana sasa, wewe utajenga katika jina la Yesu.
Amen.
Do you understand what I'm talking about?
Amen.
Utajenga. Yote unafanya ndio shamba yako. Kazi yote ambayo umeajiriwa ndio shamba yako. Utapanda mbegu mahali pale, na kwa jina la Yesu mazao itatokezea. Ya kwamba ukifanya kazi hii Nairobi, ya kwamba sasa shamba yetu ni hapa Nairobi, mahali tunafanya kazi ndio shamba yetu. Mahali, aha, natamka kwa jina la Yesu, mahali umeajiriwa ndio shamba yako. Hapo wakati unalipwa mshahara, hiyo matunda uyakule, hiyo matunda uyakule. Mahali umeajiriwa, mahali unafanya biashara, hapo ndio shamba yako. Amen.
Amen.
Ya kwamba isiingie kwa madeni, isiingie kwa vitu mbaya, isiingie kwa magonjwa, isiingie kwa vitu mbaya, isiingie kwa matanga, bali ukule kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Limeni mashamba, alafu ukilima unapanda mbegu. Umesikia mama? Ukilima mnapanda mbegu. Haijalishi mbegu za watu ziko tofauti, kuna wale wanapanda ikule katika jina la Yesu. Hey! Namba two, sasa unaona vile tumeanza, kuna kujenga nyumba. Ukitaka kujenga nyumba unaenda nini? Unaenda umeona, namba 2 ni aya, twende namba 3. Tulisema kwamba baada ya kujenga na uko na shamba. Amen.
Amen.
Uko na shamba, maana huwezi jenga mahali hauna shamba. Do you understand what I'm talking about?
Amen.
Kama Mkristo lazima ukuwe na shamba. At me I don't care. Time yote naweza nikakufa. Mbinguni ndio kwetu. Huko nimewekewa shamba. Hata nisikokuwa na dunia, mbinguni niko shamba. Wewe ni bure kabisa. Amen.
Amen.
Hiyo ni ujinga ya wokovu ambayo tulihubiriwa. Sasa unakaa mjinga mjinga, hata huwezi nunua nguo, hata huwezi enda kujitengeneza uende salon, sababu nimeambiwa vitu zote za dunia.
Viatu ni za dunia, makeup ni ya dunia, sijui nini ni ya dunia, sijui kupanda gari ni ya dunia, sijui kulalia mattress ni ya dunia. Sasa unashinda ukisumbua, unalala hapo chini kwa mkeka, alafu unakuja unaambia pastor mgongo, niombee mgongo. Nani ameanzisha mgongo? Eh? Tilini kuoa? Eh? Ah, hebu nisome hangu. Juu mmekataa kunisomea leo, wacha nisome. Halafu mkisha Amen.
Amen.
Oeni wake mpate, oeni wake mpate Hii ni maandiko ama mimi nimeandika jameni?
watoto. Maandiko hiyo.
Kitu ya kwanza ambayo unafaa ufanye kama mwanaume, unajenga nyumba. Sasa huko Nairobi sio hivyo, watu wanaoa bado hujajenga. Amen. Unakaa honeymoon miaka yote. Tetamu umeoa unafaa ufanye nini? Unazaa watoto. Si hata mtoto, unazaa watoto. Amesema mtoto?
Hapana.
Eh?
Watoto.
Sasa kama una limit Mungu, mimi tazaa tu kamoja. Mimi siwezana watoto. Na tazaa watoto. Kama ungezaliwa mmoja, sister yako angekuwa wako?
Hapana.
Halo? Sister yako angekuwa wako? Hata hapo nje kuna mwenye anapokea.
Amen.
Yaani sio lazima ikuwe ni wewe umepokea. Hata hapo nje hii mic inaenda mbali sana.
Amen.
Kuna mwenye anapokea hapo nje. Sasa Bible inasema kwamba wanaporegeshwa kwa maisha yao wanaambiwa kama mmeokoka na nimewasaidia, nimewatoa Misri, sasa ninataka muende mjenge manyumba. Mlikuwa mnaishi kwa vibanda. Siku zote hamjawahi furahia kukaa kwa hizo manyumba. Siku zote hamjawahi kuwa na mashamba. Leo kwa jina la Yesu, kama wewe umekaa kwa kibanda ya kwamba maisha yako imekuwa magumu kufanya kitu, leo kwa jina la Yesu, neema ile ya kusonga mbele ingie kwako, neema ya kuzalisha ingie kwako, neema ya maendeleo ingie kwako, maendeleo ingie kwako. Pia unaweza kuwa unataka kufanya kitu lakini hauna roho ya kufanya maendeleo. Na si ya kwamba wewe ni mbaya, kuna spirit. Haleluya. Kuna spirit ambayo inapikana na hiyo neema.
Amen.
Bwana sasa. Ndio unaona kuna watu wanasema kwamba pastor, najaribu kufanya hivi lakini haifaulu. Najaribu nipange hivi ninunue mabati nijenge lakini haifaulu. Bwana sasa.
Amen.
La Yesu. Lazima ufike mahali wengine hawakufika kwenu.
Amen.
Lazima hizo mashamba mtalima kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utalima ukiwa huku Uganda unanunua shamba. Haleluya. Uko Kenya unatafuta pesa, unatuma, unanunua shamba. Unanunua shamba ya ndizi kubwa sana ambayo kwenu hakuna mtu ashafanya hivyo. Ukiwa huku unalima mahindi. Bwana sasa.
Amen.
Na pia mapato yako ambayo unapata bado inakusaidia kwa sababu sasa kumewekwa ulinzi wa kuweza kusaidia.
Amen. Amen.
Bible inasema kwamba sasa tukimaliza hapa kwa kujenga, amen, Tunarudi kwa kuoa.
Amen.
Sasa watu wanaruhusiwa kuoa. Kuoa sio dhambi. Amen.
Amen.
Kuoa sio dhambi, kuoleka sio dhambi. Ni kitu ambayo imehalalishwa. Kwa nini? Kwa Bible. Iko kubwa, wawachilie pia na hao waende waoe na waoleke. Si nimesema hiyo? Waoze, si ndivyo? Yaani kuwapatia. Si kweli?